Wananchi wamelipa deni leo, wameshinda goli 2-0, kwa maana kwamba mchezo wa kwanza walifungwa na mchezo wa pili wameshinda. Mbele yako ni Fumao Mshairi, mmoja ya Waswahili ambao wanatumia vizuri lugha ya Kiswahili. Mzee, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Mpira ambao umechezwa leo, wewe umefurahi?
Nimefurahi sana. Mwarabu kapigiwa pasi hadi Kiswahili kaongea. Yanga Yanga basi mutakuja kutua yalla. Ndio sisi wananchi na robo tumeingia. Kisasi tumekilipa na Yanga tumefurahi. Pira zabibu zabibu minyama ya shawarma. Amekufa Muarabu kapigika kama ngoma. Yalla yalla ya habibu Mayele ametetema. Kisasi tumekilipa na Yanga tumefurahi. Aliletwa na injinia kwa kazi moja kufunga, na leo ametumpia huyo Kennedy Musonda. Waarabu wameumia, wameshatokwa na vidonda. Ona Yanga tumefurahi, kisasi tumekilipa. Naam.
Mwarabu aliongea Kiswahili.
Aliongea Kiswahili basi basi Yanga.
Bwana, kumekuwa na watu wanabeza sana klabu ya Yanga, wanasema Yanga haifiki popote ama Yanga inaotea otea. Hebu wape neno wale ambao wanaamini kwamba Yanga kama timu ya mchongo hivi.
Labda niwaambie na munune mupasuke, robo tumeshaingia. Muvimbe wankasirike, wananchi tunajivimia. Kwanza hapo kwanza tucheke makolo anaumia. Kama wewe mwananchi basi sema mimi Yanga.
Faisali watu wamekuwa wanazungumza sana baada ya Faisali kuondoka, wanasema bila Faisali Yanga haifiki popote. Tuwape neno kidogo.
Sisi hatutegemee mchezaji mmoja bwana. We have many good players, we can't depend one player. Tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo kila mchezaji ataamua matokeo, kila mchezaji anaipambania timu. Kwa mchezaji mmoja anaweza akatoka kwenye concentration yetu ya mechi za mbele kabisa. Yeah.
Lakini kwa hili ambalo limefanyika, pongezi nyingi ziende kwa uongozi wa Yanga, hasa hasa Engineer Hersi Said anakutazama sasa hivi, mwambie chochote.
Naipenda Yanga Africans hainipagi stress. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Hongera we injinia, kazi kubwa umefanya. Tunampongeza tu.
Bwana, hicho ni Kiswahili. Kuna lolote ambalo unaweza kufanya utuage kama unatuaga hivi chochote kile?
Labda niwaambie tu ambao wanatamani kuja Yanga. Kuhamia Yanga bure, wapinzani musisite. Kwanza si tuna Mayele, nyie mna Kibu Dennis.
Wana Kibu Dennis.
Kuhamia Yanga bure wasisite.
Huenda kaisi labda Yanga kuhamia na hela.
Bure bure, kuhamia Yanga bure.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanasema kwamba Yanga haifiki popote, safari yao labda inaishia hapa, robo waweze kuiona.
Sisi robo tumeiona, tunaitafuta nusu, tunaitafuta final.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Za mchezo zimetamatika. Tuanzie hapa. Mchezo kwanza ulitazama vipi?
Mchezo nimeutazama, mchezo ulikuwa mchezo mzuri. Kwanza natoka nyumbani nakuja hapa na Loana, hali ya mvua, uwanja sijui wanasema una maji, sijui leo Waarabu sijui ndo atmosphere wanaoipenda. Nikawaambia watu this is Young Africa, sio Yanga ambao mlikuwa mnaijua nyie, hii ni Yanga nyingine ya GSM. Matokeo tutapata na robo finali tutaenda. Ndio kilichotokea humu ndani mzee. Yeah, ndio kilichotokea.
Stephane Aziz Ki ameanzia benchi. Mbali na hivyo tumeweza kuona Ibrahim Bacca ameanzia kwenye kikosi cha kwanza. Ile kitu ambacho kilivyokuwa kinaanza ambacho kocha Nabi amekianzisha haijakupa pressure yote?
Hajanipa pressure yoyote kwa sababu najua kocha Nabi ni kocha mzuri. Kashawasoma Monastiri hao wanapata goli kwenye dakika za mwanzoni. Monastiri magoli yao ya set pieces. Jobu ni mzuri kwenye timing, lakini akakumbuka nje ana kifaa kinaitwa Ibrahim Bacca ambacho ukimpa kazi yule kijana, nenda kadili na fulani, anadili naye perpendicular. Ndio kilichokuwa kimetokea. Alafu nikuibie siri moja. Yule Bacca akianza na Mwamnyeto anakuwa mchezaji mzuri sana. Akianza na Jobu wana misinterpret mawasiliano, nani amtume nani inakuwa ni shida. Lakini akikaa na Bakari anajua Bakari ni kaka yake, wana maelewano mazuri, ni kapteni wake wa kwenye timu, akimwagiza anaenda. Kwa hiyo ndio kilichokuwa kimetokea bwana mdogo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho yeye kiwanjani. Alikuwa na mchezo mzuri sana.
Lakini kwa hiki ambacho kimetokea goli 2-0, kwa maana kwamba goli 2-0, tuseme ni ubora wa Yanga walikuwa nao ama udhaifu wa Mwarabu?
Mzuri mzuri. Huwezi ukasema Mwarabu alikuja mdhaifu. Lazima uipongeze kwanza quality ya Young Africans. Yanga, angalia mipira ambao walikuwa Yanga wanaenda kupress mpira iko miguuni kwa Waarabu. Mayele anakimbia anatoa jasho kiwanjani. Kwa nini useme Mwarabu sijui alikuwa Dhof bin Ali? Mwarabu hakuwa vibaya, ila akakutana na Yanga ambaye imeamka vizuri. Kwa mwisho wa siku Ukifanya makosa kwenye mpira wa miguu utaadhibiwa. Leo tulikuwa tunaweza kumwadhibu Mwarabu 3, 4, 5, 6, lakini kama sio yani mastreka wetu baadhi kukosa nafasi ambazo walitakiwa watumie ukatili zaidi mbele ya lango. Mwisho wa siku imeisha 2-2, sio mbaya. 2 tumepata pointi ngapi? Pointi 3. Tuko kileleni mwa kundi. Tunaenda sasa kucheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ile ni mechi ambayo sisi tunaenda kujihakikishia kuwa wa kwanza kwenye kundi. Yaani sasa hizi kuwa wa kwanza it depend Monastir itakuwaje mechi yake na Bamako. Kwa sababu Mazembe kafungwa leo, tunaongeza nguvu zaidi. Unajua kuwa mshindi wa kwanza unaenda kukutana na kibonde wa kundi jingine ambaye ni wa pili. Kwa hiyo inakuwa ni nafuu kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamuomba Mungu hiyo mechi mahesabu yaende vizuri, tumalize wa kwanza kwenye kundi. Blaza kushinda magoli mengi, mimi jana nawaambia watu, mpira wa miguu sio basket, useme kwamba unafunga ushinde vikapu vingi. Ila mpira wa miguu unahitaji techniques. Mwalimu Nabi kasema kwa nini wachezaji wangu ni wachoshe kiwanjani? Limepatikana la pili, ongeza fighting spirit, likafungwa la pili. Wachezaji wakarelax, wanacheza kwa maelewano, kwa mbinu. Haina haja ya kufunga 7 kesho na kesho kutwa sijui unamaliza wa pili kwenye kundi. Mechi inayokuja wachezaji wameumia. Unashinda za kistaarabu, unacheza na mkubwa mwenzio mwenye quality, lazima unacheza mnacheza yani kikubwa kubwa. Yaani tulikuwa tunacheza na mwana robo finali mwenzetu. Mchezo nini?
Lakini baada ya mtani jana kumpiga mtu goli 7, leo wewe ukaingia kucheza na Mwarabu, ulikuwa na pressure kiasi gani? Ulikuwa unaweza kwamba nitamweza kweli ninayemfuata huyu?
Kwanza mechi zilikuwa zinajulikana weekend hii ipi ngumu. Unajua kucheza na Mwarabu ambaye alikuwa hajapoteza mchezo wowote, lazima useme ile ndo mechi ngumu unajua. Kwa hiyo Simba jana alivyoshinda zile, obviously Horoya wamedisappoint. Wanacheza yani hata ile Mtibwa wamefiwa, lakini approach yao kwenye game haikuwa kama ya Horoya. Horoya mimi jana nimeamini timu ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku unawapongeza kwenda robo finali kwa sababu wamecheza karata vizuri, lakini Yanga Afrika unawapongeza wameenda robo finali kwa quality waliokuwa nao kwenye kikosi chao.
Jana Horoya amekudisappointment. Kwa nini wewe sasa usiweze kuwapa hongera Simba kwa kile ambacho amekifanya, labda kwa kuelewa mazingira ambayo kocha wao amewaelekeza? Wape credit yote.
Kwa kikosi cha Simba lazima ukipe credit, unajua kwenda robo finali Champions League sio jambo dogo. Kwa hiyo either ni bahati, ni nini, ni karata vizuri, lazima uwapongeze. Nashindwa kupongeza kwa sababu reactions za mashabiki zao. Jana nilikuwepo VIPA pale. Goli la Star lafungwa. Unaweza ukasema mimi ni shabiki wa Horoya au ni mtu ambaye nimewafanya jambo baya Simba. Yaani wananifukuza uwanjani, wananizomea, wananivuta, simu yangu imepotea, nguo yangu imechanika, mpaka nikajiuliza mbona mpira sasa Tanzania ushakuwa uadui. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi nikawapongeza kwa unyama walionifanyia, siwezi nikawapongeza. Yaani mimi natoka uwanjani nakimbia kama sio mwana michezo. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo mzee.
Fiston Kalala Mayele amekuwa na kosa kosa nyingi, amekosa nyingi kiasi kwamba hadi watu wakaanza kusema kwamba Mayele ni mchoyo. Wewe unapomtazama Mayele kwa mchezo anaocheza ama kwa jitihada ambayo anaifanya, kweli anastahili kulaumiwa kwamba yeye ni mchoyo?
Unajua sifa ya striker lazima kwanza uwe mchoyo. Kwa sababu Mayele sio striker mbaya useme kwamba anang'ang'ania vitu ambavyo haviwezi. Mayele akipata mpira anatumia akili. Angalia mpira unavyoanza tu dakika ya kwanza. Ile curve imeenda imekula post, sijui ni kipa kaitoa. Kwa hiyo Mayele huwezi ukasema eti kwamba anapoteza sijui nafasi nyingi. The more unavyopoteza ndo the more unavyolikaribia goli. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio kilichokuwa kimetokea. Kakosa, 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 kaja kafunga goli zuri. Kwa hiyo Mayele ni mwendelezo tu wa mazuri, wote tunamjua Mayele. Akiwa kwenye fomu yake, akiamka vizuri ni mtu wa design gani. Kwa hiyo hahitaji maneno mengi kumuelezea sana Mayele mzee.
Kennedy Musonda anaona kwamba gari limeshaanza kuwaka, ameshinda mechi iliyopita kwenye uwanja nyumbani na mchezo huu ameshinda. Unamtazama vipi Musonda? Tuseme kwamba tumelamba dume au ndio yale maneno kama walivyokuwa namlinganisha na Baleke?
Unajua kwanza Musonda amekuja kutibu kitu kikubwa sana Yanga. Yanga kwa miaka hivi karibuni tulikuwa tunakosa mfungaji wa magoli ya vichwa. Baada ya kuondoka Makambo kwenda Horoya, tumestruggle sana, tumeleta Sapong, tumeleta Balinya, tumeleta Sibomana. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima upongeze kwanza usajili. Anaenda kwanza kushinda Engineer vita na Mazembe wakubwa wale. Tunamleta kwenye kikosi chetu. Watu wanaanza kusema sijui mikimbio, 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 anaanza kugain fomu yake. Mwisho wa siku ndo kinachoendelea ni ataendelea kufunga magoli ya vichwa bwana mdogo, atafunga sana. Haya atafunga sana.
Kituo kinachofuata mmejipangaje? Pressure ipo?
Kituo kinachofuata nimekwambia mzee ni Mazembe. Yaani sisi kufuzu kwenye kundi haimaanishi ndio mechi zimeisha kwenye kundi. Nimekwambia tunacheza kwa malengo. Tunaenda kutafuta draw au tunaenda kutafuta ushindi Kongo. Tujihakikishie nafasi ya kwanza kwenye kundi. Hayo yani hiyo ndo kituo kinachofuata, wala sio robo finali. Wenzetu kituo chao si robo finali. Si cha kwetu ni kuongoza kundi lenye TP Englebert Mazembe. US Sportif Monastir sio timu ndogo, imemtoa bingwa mtetezi RS Berkane. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaitazama kama ni mechi kubwa ambayo inakuja TP Mazembe. Wachezaji wetu wamerelax, wanaenda kucheza nyumbani.
Lomalisa nyumbani anaenda kucheza. Bangala, Juma Shabani, Mayele, huyo Jezi Ducapel Moloko, winga teleza. Mimi unajua hali ya leo nikasema Moloko mikimbio yake ile anavyoanguka anguka sidhani kama atakiweza kiwanja. Kaja akani prove wrong bwana. Kumbe yule popote tu kambi anacheza. Kwa hiyo mwisho wa siku nisiongee sana. Unajua furaha ikizidi sana unaweza ukaongea maneno mengine ambayo ukaja ukaona kama ulimislead kuongea vitu fulani. Kwa hiyo tuishie tu hapa kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi, timu nzima ya uongozi, mashabiki kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho tunashangilia. Kwa hiyo kila mtu amefanya jambo lake kwa asilimia kama sio 99 mpaka 100.
Tuzungumze kiufundi kidogo. Mechi ya kwanza wamewafunga 2-0, mechi ya pili mmewafunga 2-0, kwa maana kwamba mmelipa. Siku ya leo mchezo leo ulivyotazama, mnahisi wapi ambapo walifeli au wapi mmewazidi?
Kote tumewazidi, nyumbani kwao tumewazidi, hapa nyumbani kwetu tumewazidi. Wao walikuwa na bahati tu ya kushinda mipira ya set pieces. Walicheza mchezo wa malengo. Sisi tulienda kucheza mchezo wa mbinu sijui nini nini nini, wakapata mbili. Lakini ile mechi kwanza wamefunga magoli, wewe mwenyewe ulikuwa unaenjoy soka la Yanga Afrika. Na leo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho umeenjoy soka la Yanga Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi tunaiweza sana sana. Sio wao tu, yani timu nyingi tunaziweza sana. Hapa East Africa Mashariki, huyu ambaye anajiita sijui kaenda robo, kaenda wapi, anatuogopa. Sasa Monastiri ni nani mzee? Kwa hiyo mwisho wa siku yani tutaongea, tutarudi, tutaenda wapi? Sajili quality players. Usio kawaaminisha watu Kibu Denis atakupa kitu. Usiwaaminishe watu Sawadogo atakupa kitu. Leta wachezaji wakubwa. Umeona alichokifanya Mudathiri? Mchezaji ambaye ana pressure afanye kitu kama kile. Kaeka ball kifuani, kaushusha katikati ya msitu wa watu, katoa pass kwa Aziz Ki na pasi imefika. Hiyo ndio quality tunayoiongea. Na hapo alikuwa hajacheza mwaka mzima. Anaendelea kucheza, anaendelea kutafuta consistency. Kuna mtu muona kwenye kocha chetu labda kuna pengo, maana nasikia sijui Fei Toto sijui nani. Unaliona pengo la Fei? Maana Fei kacheza mechi karibu 10 za kimataifa Yanga, hana goli. Mudathiri mechi ya kwanza nyumbani kafunga goli. Kwa hiyo ni moja tu inaelezea kila kitu, end of discussion.
Nakushukuru sana.
Shukrani mzee.